Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Sijasikia vigelegele kwa Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Jambo la kwanza, ulioko mbele yenu ni makamu katibu kwaya Nuruni, na kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo kwa kutupa neema na kibali kuifikia siku ya leo ya Nurudeni ambayo tunaadhimisha miaka 19 tangu kuanzishwa kwa kwaya hii ya Uinjilisti na Misioni Nuruni. Basi pigeni tena makofi kwa Yesu. Lakini kabla sijaendelea, kwa heshima naomba niwasimamishe walezi wa kwaya yetu ambao wamejumuika nasi kwenye ibada hii ya kwanza. Sambamba na walezi, naomba niwasimamishe wahisani wa kwaya yetu. Karibu kama wapo msimame. Popote walipo walezi na wahisani wetu, mnaweza mkasimama. Pili, lengo la maadhimisho haya ndani ya mwaka huu kwenye kwaya yetu ya Nuruni ni kuwezesha shughuli nzima ya ujenzi wa kanisa letu, kanisa la kisasa. Kwa hiyo tumependeza, tutatoa sadaka, lakini lengo ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Sijasikia makofi jamani. Lengo ni kujenga kanisa letu la kisasa. Kwa hiyo tumetamani kama kwaya kutoa sadaka zetu, kuwashirikisha washirika mbalimbali na wajumbe mbalimbali kutuunga mkono katika jambo hili. Pia tunashukuru wageni wetu maalum tuliwatembelea kuwaomba wafike kutuunga mkono katika jambo hili. Nao kwa heshima kabisa naomba niwasimamishe. Tuna dada yetu Mama Ben, popote alipo Mama Ben, Mama Vero, asante. Tuna mwingine Mr. and Mrs. Kamseleko, popote walipokaa, naomba tuwatambue. Asante, piga makofi kwao. Lakini pia tunaye dada yetu Oliver Fungo, simama pia tukupokee mama yetu. Asante sana. Mungu awabariki sana kwa kufika kushirikiana pamoja nasi. Lakini mwisho kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu Ezekiel Mwandugulile na ofisi nzima ya usharika pamoja na halmashauri ya usharika kwa kuridhia kwaya Nuruni tuweze kuidhimisha siku yetu siku ya leo. Pia tunapenda kuwashukuru sana walezi pamoja na wahisani wa kwaya yetu kwa malezi bora na kujitoa kushirikiana pamoja nasi kwa hali na mali. Kadhalika tunapenda kuwashukuru kwaya zote zilizomo ndani ya ushirika huu pamoja na Wakristo wote wa ushirika huu sambamba na wadau mbalimbali kwa kujitoa kushirikiana nasi katika maadhimisho haya. Kwa kufika mwisho niseme Mungu awabariki sana. Tunawatakia sherehe njema na karibuni. Kuna jambo jema litafuata baada ya kutoka mimi hapa. Basi pigeni tena makofi wakati huu nikimkaribisha kaka yetu Katibu Mwambije aweze kuendelea. Ongeza tena makofi.
Leo neno. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kama ambavyo mmesikia tangu matangazo na hata anapotoka kiongozi wetu, leo ni siku muhimu sana. Umuhimu wake uko katika kuadhimisha hiyo sikukuu ya kuanzishwa au kuzaliwa kwa kwaya yetu nzuri, lakini yenye kuambatana na hayo malengo ambayo mmeyasikia ya kupata fedha. Wanataka kwenye siku yao ya kuzaliwa waweke alama ya kumjengea Mungu nyumba ya ibada ya kisasa, yaani hekalu. Chapa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kukuomba sana, kwa sababu muda wetu sio rafiki, kwa kukuomba sana wewe uliyepo kwenye ibada hii, tunazo dakika chache sana za kufanya matendo machache sana ili tusaidiane na ndugu zetu hawa kuifanikisha, lakini pia kuiadhimisha siku yao hii kubwa. Haleluya.
Hivyo nikuombe kabisa kwa moyo wako wa dhati wa ndani kabisa, usikubali wewe kutoroka. Amen. Amen. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, tunao wageni wachache ambao ni kama watangulizi kwenye siku hii. Kwa upekee sana, kwa upekee sana ni wainue wale wageni wachache ambao walikuwa wametajwa na kiongozi ya hapa, Mr. and Mrs. Chaula Kamseleleko. Mahali popote mlipo, naweza kunyanyuka na kuikabili madhabahu kwa makofi mengi mengi, tuwapokee ndugu zetu hao. Wakati huo viongozi wangu mwa mnaletea zile parcels hapa mbele. Asante. Niwainue dada zangu wazuri. Hawa ni mapacha watatu. Amen. Kwa wale msiofahamu, hawa ni mapacha watatu. Tunaanza na Oliver, tunakuja na Jane, tunakuja na Atuganile. Chapa makofi mengi mazuri kwao. Bwana Yesu atukuzwe. Sorry mama, naomba hiyo uweke pale. Naomba hiyo uweke pale please. Uweke pale kwanza. Yesu sana. Kwa yetu inahitaji fedha. Lakini fedha inayohitajiwa na kwa si nyingi sana. Si nyingi sana. Na kwa wageni nao waona hapa mbele, naona ni kama tayari nusu ya ile fedha imepatikana. Si wapigie makofi. Na ukiangalia hao wamevaa kijani, kijani maana yake ni beach every time. Amen, amen. Kwa maana yake hata mifuko yao haikauki. Piga makofi. Mr. and Mrs. Kamseleleko. Barikiwa sana Chaula, umependeza mtu wa Mungu. Mama Chaula, mmependeza sana. Tafikiri ndio mnairudia tena ile. Hallelujah. Hallelujah. Watu wa Mungu, nahitaji kuwapa zawadi watu hao. Nahitaji kuwapa zawadi nzuri watu hao. Studio kamata, kamata, kamata. Asante. Kwa heshima kubwa na pendo mbele yetu tunao wageni wetu hao, lakini ambao wamekuja kuungana na kwaya Nuruni ya siku ya kuzaliwa ya kwaya Nuruni, na kutoka kwa kwaya Nuruni tunakabidhi keki, lakini kutoka kwao tutakabidhiwa fedha. So piga makofi. Hallelujah. Kutoka kwa kwaya tutakabidhi keki, kutoka kwao tutakabidhiwa fedha. Watu wa Mungu, si mmesikia? Na mimi kwa ninavyowafahamu mnajua sana kujiandaa. Kwa hata katika maandalizi yenu ninaiona kabisa robo ya ile milioni ikienea mahali hapa. Chapa makofi kwa Yesu. Na ukiona napata pesa kidogo kutoka kwa watu hawa baada ya kuwapa zawadi hii ya keki, ujue ni shilingi 300,000. Ukiona napata pesa kidogo, sisemi watoi 300,000, ila nasema ukiona napata pesa kidogo kutoka kwao, ujue labda ni shilingi 300,000 labda. Si wapigie makofi sasa. Sasa wewe ulifikiri hawatafanya vile nasema. Mimi nawapa kisemeo wakati nikiwapa na keki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya Nuruni, hongereni kwa jambo lenu. Naona mmependeza sana na Mungu awabariki sana. Tunashukuru kwa kututhamini na kuona sisi tunafaa katika jambo lenu, nasi hatuna budi ya kuitikia wito wenu, nasi tunataka kushiriki hizo baraka pamoja na nyinyi kama mlivyohitaji tushiriki baraka za kuijenga hekalu la Mungu, nasi basi tumeitikia wito wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunashukuru pia kwa zawadi mliotupatia. Mnaweza mkahisi ni ndogo sana, Lakini kwenye maisha yetu ni kubwa sana, ni kubwa mno, maana tunajua imetoka madhabahuni, ina thamani kubwa mbele za Mungu. Mungu awabariki. Basi sisi tutatoa kiasi cha shilingi 400,000.
Asante. Haleluya. Mama Kamseleleko, hausemi neno hata moja. Zangu sina neno baya na wao. Nawapenda sana hao watu wa Mungu. Hao watu wa Mungu, Jeni pamoja na Tuganile na Oliver, kupendeza ni kawaida yenu. Naomba unipe hiyo. Na Mungu amewabariki hao watu wazuri wa Mungu. Mimi nitawapa kisemeo, sina mambo mengi mimi. Sina mambo mengi. Wanasema atatusemea mkubwa. Simumpigie makofi mkubwa. Sikia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jeni Mbogela, mapacha watatu. Kwa jina la biashara naitwa Kulwa Vitambaa. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uzima aliyotupa, lakini Mungu anatupigania na anatupenda. Unajua ukizaliwa mapacha ni jambo la kupendelewa sana na Mwenyezi Mungu. Amina. Sisi mapacha watatu tutatoa 300,000.
Asante. Mtumishi wa Mungu Mr. and Mrs. Kamseleleko, lakini hii hapa. Sio ya kusubiri, hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe tena. Lakini unajua hapa mbele kuna mtu mmoja ambaye nataka nimpe nafasi ya upendeleo sana. Na naye si mwingine, kaka yangu, rafiki yangu na wajina wangu Christopher Kyando hayupo kwenye ibada hii leo. Lakini mke wake, rafiki yake, mpenzi wake, cheupe wake, Mama Janet yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya rafiki yangu mzuri na kaka yangu na wajina wangu Christopher, Mama Janet, njoo mama. Makofi Mama Janet. Njoo uchukue zawadi mama. Mama Janet, Mama Janet. Asante, asante studio. Twende Mama Janet. Twende. Weka kucheza kidogo twende. Wapi Mama Janet? Nyekando. Kamata. Kamata. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mbiela alizaa mtoto mweupe. Kaka yangu amezaa mtoto, ameoa mke mweupe na roho yake ni nyeupe. Na waleti yake pia ni nyeupe, sio kwa utupu, yani ni waleti sio na bababa.
Hii ni zawadi tunapoadhimisha sikukuu hii. Hii ni zawadi yako, tamfikishia kaka, mkakumbushie kidogo. Lakini unapopokea zawadi hii mama, ni vizuri uwe na neno la shukrani baada ya kuipokea zawadi hii. Jamani, simumpigie makofi Mama Janeti. Asante mtoto wa Mzee Mbila. Mumpe makofi Mama Janeti. Mama mwalimu ula kotange. Ula kotange mama. Mama mlezi. Mama mlezi wa kwaya, lakini mama yangu mimi. Leo ni sherehe, sio changizo, sio harambee. Hii ni zawadi kutoka kwa kwaya yako, na mimi mtoto wako nimetumwa tu nikukabidhi. Lakini baada ya kukabidhi, na utakuwa na neno la kusema. Karibu. Asante. Mama anasema ni vizuri amuinue pacha yake kama yupo. Pacha yake anaitwa Asifiwe Sanga, baba yangu. Mahali ulipo baba, mahali ulipo naona hayupo, baba hayupo mama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nachangia 200,000.
Asante mama. Makofi mengi mazuri kwa mama. Ndio muhimu sana nililokabidhiwa na baba mchungaji ili nikuletee, linalotoka huko kwenye ofisi ya kichungaji. Amen. Kwa hiyo nikuombe sana usiondoke, kuna jambo muhimu kutoka kwa baba mchungaji kama nilivyowaambia pale awali kwenye matangazo. Kwa hiyo niombe usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wakati huu mzuri sasa niombe kwa haraka sana nimlete mtumishi wa Mungu pia mlezi, naye si mwingine ni Laurent Mwasaka, rafiki yangu mzuri, mlezi wa kwaya hii, apite hapa mbele mara moja. Asante. Mwakilishi wa Beni Tweve, asante. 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 Mr. Mahenge amekuja kwa ajili ya Mr. Beni Tweve. Sana ametutumia salamu ya shilingi 50,000 na zawadi hiyo mfikie. Mungu akubariki sana. Asante. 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 Mtumishi wa Mungu Mwaluba. Asante. Baba, hii hapa. Mwaluba 50,000 hapa. Tuitunze pale. Asante. Asante sana. Asante sana. Kwa ajili yako wewe tu. Hey! Hapo sasa. Asante. Asante, asante, asante sana. Asante sana. Mama Charles ameanza kumjaza mume wake. Mjaza mume wake kweli kweli. Huo ndio upendo. Wanyakyusa wanasema ugano, Wakiga wanasema lukana. Zisiwepo za kurudi mfukoni. Kutoka kwa Daima Ngwale amejazwa na Mama Charles 80,000. Makofi mengi kwao. Baba mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. 80,000. Mr. Lema Moses, Lema Moses nakuomba hapa ndani please. Njoo na mama. Lema Moses na mama njoo hapa ndani. Lema Moses na mama njoo hapa ndani please. Asante. Asante. Asante sana. Asante sana. Goza studio. Goza studio. Ndio. Nataka niwasumbue tu watu wachache. Ndio, ndio. Nikuombe mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, Mr. and Mrs. Mlai, mje hapa mbele. Mr. and Mrs. Mlai, mje hapa mbele watumishi wa Mungu. Lakini nikuombe dada yangu mzuri Furaha Mwazunga, uje hapa mbele.
Mazunga uje hapa mbele. Ndio. From Mazunga uje hapa mbele. Ndio. Mr. and Mrs. Mlai. Lakini kuombe dada yangu mzuri Pendo Donald uje hapa mbele pia. Pendo Donald uje hapa mbele. Mtumishi wa Mungu Ashel Mwambakale. Lakini kwa heshima kubwa mbele yetu leo tunaye ndugu yetu mpendwa Mkristo wa usharika huu na anatokea kijiji cha Tumaini. Nilimuona pale nyuma lakini sasa simuoni. Sasa mtu aliyepo nje tunamhitaji hapa ndani jamani. Mr. Chaula, Bichala Chaula, Mkristo wa kijiji cha Tumaini, yuko hapa? Yuko wapi? Chala. Chala Chaula. Okay, naenda kumchukua. Asante. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Asante. Wakati hayo yakiendelea, jamani, kwa wale msiofahamu ageuke alafu haya kavueni, kavueni baba. Naomba ugeuke kule mtu wa Mungu. Ndio la kala kala. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mtumishi wa Mungu, ni Mkristo wa usharika huu akitokea kijiji cha Tumaini, lakini mahali anakotafutia mkate ni kule Dar es Salaam. Kwa hiyo ni Mkristo wa Tunduma ila ni mtu wa Dar. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo wa
Unabisha ulikuwepo, sasa ulikuwepo. Mmependeza sana Nuruni. Mungu awabariki sana. Na mimi nikiwa kama mzee nikijipiga piga sana nitachanga 50,000.
Mwambie tena 2 in 1. Hilo la kwaya tumefikia hapo kwa wakati huu, tunakuwa na short break, lakini kwa haraka ninalo jambo la pili ambalo nataka niendelee nalo na waliopo hapa watatusaidia kwa sehemu kulitatua jambo hili. Haleluya. Kwa hiyo naomba mkae hapo hapo hivyo hivyo, na Wakristo mkae hapo hapo hivyo. Tunayo mbele yetu barua kutoka kwa baba mchungaji. Mchungaji wenu mzuri, baba yetu Ezekiel Mwadugulile amenituma sana mbele yenu niwaombe ninyi pamoja na hawa wachache tuwe na jambo la kuifanikisha sikukuu ya watoto iliyopo tarehe 28. Na kama mnavyojua sikukuu ni kula na kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba amenituma mimi nije kwenu nyinyi, nikianzia na nyinyi. Lema, mbona niangalia kwa hasira sasa taondoka. Sikukuu angekuwa anakula ugali ningesema ukatuletee gunia la mahindi, sababu hiyo kwako sio shida kubwa. Lakini sikukuu ni wali. Amen. Dada Upendo Donald, kama unaitikia basi. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba kwa haraka nisome budget ambayo baba amenituma nilete kwenu na kwa kanisa. Mahitaji yanayotakiwa kuifanikisha sikukuu ni haya yafuatayo: mchele debe mbili, mchele gunia 1.5 ni sawa na 450,000. Nyama kilo 40 sawa na shilingi 400,000. Maharage debe moja sawa na shilingi 50,000. Mafuta lita 25 sawa na shilingi 130,000. Viungo shilingi 100,000. Sukari katoni moja sawa na shilingi 45,000. Mkaa na kuni ni shilingi 130,000. Juisi katoni 80 zile za kwetu watoto tunazifurahiaga sana ni sawa sawa na shilingi 800,000. Lakini zawadi ya walimu ni duvet ambazo zinatakiwa 22, gharama yake ya jumla ni shilingi 550,000. Lakini dharura kuna shilingi 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi yule yule aliyekuwa anaandika wakati wa kwaya ndio mwandishi yule yule atakayeandika wakati wa hizi tunazoanza nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie tena kusoma. Nimeeleweka? Kama dada Pendo ukisema hilo gunia la mchele niacheni, niacheni, tunakuachia. Leo ukisema hizo duvet niacheni, niacheni, tunakuachia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa mimi nianze kuwaita, unajisemea wewe mwenyewe kama ni hela utatupa kiasi gani, kama ni utatuletea maharage au mahindi au mchele, unasema. Unajisikia kusema jambo kwa ajili ya siku ya watoto, nikukaribishe tu unyoshe mkono, alafu tutakuja ulipo ili tuchukue ahadi, maana si vitu tumevitaja sana. Mama Latifa njoo, mama njoo. Mama Latifa njoo. Jamani, pigeni makofi Mama Latifa anapokuja. Na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Sasa kwa heshima nitawalisha vituli hawa, niwachagulie vikubwa vikubwa. Nianze nyinyi, naanza na nyinyi. Nyinyi simu linanili pale. Kula kituli. Sikudai hela ulikula. Kula. Wewe kula tu. Kula tu. Jamani, naambiwa kwamba huyu mtu ana kisukari haraka. Hiki namulia. Haya, hiki ni cha mama. Mama kulaga tu, utoe hela. Kulaga tu. Kituli ni kitamu. Asante studio. Studio asante. Sasa mama na Mwasaka nyinyi muende. Kesi mlishamaliza. Amina. Ila hawa wawili bado. Asante. Asante. Asante studio. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nimewalisha mimi vituli na wenyewe watawalisha watumishi. Amen. Mahenge atamlisha mtumishi Mwakisole, Martha atamlisha mtumishi Heri. Naomba mchome mara moja. Ndio tukio la mwisho hili. Tunatoka hapo watumishi wafunge ibada. Chukua kituli. Watumishi msogee hapa tuwalishe kituli mara moja. Asante. Tuwasumbue watumishi wa Mungu. Tuwasumbue watumishi wa Mungu. Mzishiriki baraka hizi, ni sikukuu. Haya mambo hayatokei tu hapa kienyeji, yaliratibishwa. Nao hawatumii. Basi mnipe mimi niwalie. Ngoja, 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 ngoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanakwaya hawa walezi kutoka kwa Mahenge na huyu, hakikisheni tunapata shilingi 30,000 na huko 30,000. Kwanza walikuja tumewapigia muziki, wamekuja hapa tumewapepea, tumewalisha na keki, chukua 30, chukua 30, wakakaa, imeisha hiyo. Usije baadaye nikafungwa, lakini muda umetumika vizuri kulingana na ukubwa wa matukio. Sasa kwa wakati huu nitaomba, tutaenda hivi. Watumishi wataahirisha ibada. Na baadaye sisi sote tutakuwa tunapotoka baada ya kumaliza, unakuja kuziteka baraka, unalishwa kituli, unaweka chochote, unashika njia. Sawa jamani? Hatutamani upande wote uathirike, mambo yote yaende vizuri katika utulivu wa Roho Mtakatifu. Amen.